Unaweza kusimama ukasimama ukakaa.
Nikae tu. Kwa majina naitwa Sheikh Rashidi Rugata Kayumbo na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Ndugu wanahabari, Mwenyezi Mungu amejalia tumekutana tena baada ya tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka 2024 wakati Rais wa Bao Tanzania Shimbata alipokuwa Muhimbili Hospital. Lakini kwa neema na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, Dr. Monday Likwepa leo yuko nyumbani na sio hospitali tena. Kwa maana hiyo basi, mimi sitakuwa na mengi ya kuzungumza kwa kuwa Dr. Monday Likwepa, Rais wa Shirikisho la Bao Tanzania, ndiye pekee atakuwa mwenye nafasi hiyo ya kuzungumza kwa siku ya leo. Lakini kwa nafasi yangu mimi kama mjumbe wa Shimbata na kaimu nafasi wa katibu kwa muda, nitasema machache sana kwa umuhimu wake kabla ya kumkaribisha Rais wa Shirikisho la Bao Tanzania. Mimi napenda kupeleka maombi yangu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa dhati ya moyo wangu kwa niaba ya Shimbata kwamba Shimbata tumejipanga vyema na tunamuomba sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atushike mkono ili twende kwenye malengo ya Shimbata kwa kukamilisha na kutimiza ndoto na maono ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika kukuza mchezo wa bao kitaifa na kimataifa, kama ambavyo Mheshimiwa Rais wa Shirikisho la Bao Tanzania Shimbata Dr. Monday Likwepa amefanikiwa kwa kiwango kikubwa kwa jitihada zake binafsi kwenda kuipeperusha bendera yetu kimataifa nchini Kazakhstan. Kwa maana hiyo basi, sambamba na hilo, namuomba tena Mheshimiwa Rais, ikimpendeza, rais wetu ikimpendeza, aweze kukutana na Shimbata na safu ya uongozi wa Shimbata kwa wakati wote ule. Lakini pia Shimbata itawasilisha maudhui yake na malengo ya Shimbata kama Shimbata ndani na nje ya nchi kuhusiana na mchezo wa bao katika kufikia malengo. Na kwa mapenzi ya Mungu sisi hatutomwangusha Mheshimiwa Rais pale ambapo atakuwa ametushika mkono. Kwa jumbe ya kwangu ni hayo. Mimi namkabidhi Mheshimiwa Rais Dr. Monday Likwepa aweze kufikisha yale ambayo amekusudia kwa leo. Asanteni, naomba kuwasilisha. Karibu.
Asante sana katibu, nashukuru sana kwa kazi kubwa sana uliofanya, na niseme ndugu zangu waandishi wa habari, karibuni sana hapa nyumbani kwangu, karibuni sana. Na nimshukuru sana katibu, kaimu katibu, fanya kazi moja kubwa sana, amejituma sana sana sana, na baadhi ya waandishi wa habari. Ni kweli nilikuwa naumwa na mpaka sasa bado naumwa, kwa sababu mnaweza kukuta sauti itakuwa inakata kila ninapozungumza, itakuwa inakata kutokana na matatizo makubwa ndani ya moyo. Kwa hiyo kuna uvimbe mkubwa sana kwenye moyo, na ilikuwa niingia kwenye upasuaji, wakasema kutokana na uvimbe kuwa mkubwa sana huo, basi utumie kwanza hizi dawa, utumie hizi dawa hizi ziweze kunyonya ule uvimbe. Sasa baada ya siku 7 nirudi pale hospitali, kwa madaktari mabingwa watacheki tena kama inastahili kupigwa kisu kwa lengo la kufanya upasuaji au la. Kwa hiyo bado na changamoto kubwa ya ugonjwa kwamba tayari kifua kimeshaathirika sana. Kwa hiyo nikisema nitakuwa maneno yanakatika. Kwanza niwashukuru sana kuacha shughuli zenu huko kuja mpaka hapa nyumbani kwangu kupata taarifa hizi. Niwashukuru sana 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 kwa sababu najua majukumu ya kiwanahabari ni kupata taarifa mahali popote pale, lakini kuja mpaka huku sina namna ya kuwashukuru zaidi ya kusema asanteni sana. Lakini pia tarehe 27 nikiwa nimelazwa pale Muhimbili, mlifika kwa wingi sana, nilipata taarifa hizo, na bahati nzuri alikuja hata mkurugenzi wa taasisi ya MOI Bwana Dr. Chisenga akanieleza pia kwamba waandishi walikuwa ni wengi sana, wanakusalimia baadhi yao alikuwa amezungumza nao. Kwa hiyo mimi pia Nishukuru sana, sikutegemea kwamba naweza nikawa na waandishi wanaweza kufuatilia kwa kiwango hicho. Lakini pia ratiba yenyewe nzima ile ilikuwa imefanywa na ndugu yangu Rashid hapa, nimshukuru sana. Nimshukuru pia Rashid kwa kunipa cheo, kanipa cheo hiki muda mrefu sana cha udaktari. Anasema wewe daktari wa heshima, sijui kwa nini, na make mtu atasikia dokta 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 wa nini huyu? Daktari wa heshima kanipa, na ameng'ang'ania kwamba wewe ni daktari, wewe ni daktari, sijajua kwa nini. Sasa naona inazidi kupokelewa mahali pengi sana, kila sehemu napiga simu dokta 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 dokta. Jamani, daktari wa heshima, nikushukuru sana. Nafikiri ni maono yako pia. Kweli anachosema katibu halikuwa jambo rahisi kwa mchezo wa bao kuufikisha hapa tulipofika. Kama mnavyoona kwenye clip hizo hapo, nilikuwa niko Kazakhstan. Niliona umuhimu wa mchezo wa bao. Niliona umuhimu wa mchezo wa bao, na ninanukuu maneno machache ya hayati Mzee Rashid Mfaume Kawawa aliyoyasema tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 2009 nyumbani kwake Madale, nilipokwenda kuitambulisha katiba yetu ya shirikisho la mchezo wa bao. Alipoisoma Mzee Kawawa akanyamaza kidogo, akasema asante sana. Alisema mara tatu. Ya nne akasema kama laiti jambo hili Mwalimu Nyerere angeliona. Alisema, hakusema Mwalimu Nyerere, alisema kama mwalimu angeona jambo kazi uliyoifanya hii, sijui. Akaishia hapo. Akanyamaza tena. Kama jambo hili mwalimu angeliona, sijui. Akanyamaza tena. Akasema mwalimu aliupenda sana mchezo wa bao. Alitamani mchezo huu uwe mchezo wa dunia. Alitamani hivyo. Alitamani kuona mchezo huu unakuwa mchezo wa dunia. Mimi sikuelewa maana yake ni nini. Akasema ikifika 2010 basi mimi nitakuwa na jambo la kumwambia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati huo Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kuhusu mchezo wa bao. Bahati mbaya sana Mzee Kawawa 2010 ya kuiona, kama mtakumbuka, tarehe 31 ya mwezi wa 12 2009 saa 8:20 usiku akafariki Mzee Kawawa. Tarehe 27 mwaka jana 2024 nilikutana na Rais wa awamu ya 4, nikamweleza kwa nini nilifika hapa. Nilifika hapa baada ya kutamani sana kuweka historia kwamba mchezo huu ni miongoni mwa michezo bora kabisa duniani, lakini haijapewa nafasi. Ni mchezo wa bao ni moja ya michezo bora kuliko ni sawa na chess ilivyo. Ni mchezo ambao una mambo mengi sana. Kwa kama tungeutumia huu, make Mzee Kawawa alitamani kuona huu unakuwa kama alama ya taifa letu kwanza. Alitamani uone mchezo wa bao unakuwa ni moja ya alama ya taifa hili, kwa sababu ndio mchezo pekee uliochangia uhuru wa nchi hii. Kwa hiyo wasisi wa taifa walikuwa wanakutana kwenye mchezo wa bao baada ya wakoloni kupiga marufuku maeneo mbalimbali yale mikutano, mikusanyiko kama hii haikuruhusiwa, lakini mchezo wa bao wakaruhusu kwamba waache wacheze, kwa sababu pale hakuna mawazo yote mazuri, hakuna kitu chochote pale. Sasa Mwalimu Nyerere na wenzake wakaanza kuutumia mchezo kama eneo mojawapo la kukutania na kupanga mikakati ya kuzing'oa tawala dhalimu za kikoloni. Wakafanikiwa hilo. Lakini hatimaye baba wa taifa alivyokuwa rais sasa, akaunda wizara ya utamaduni wa taifa na vijana, akajisifu kwa kuunda ile wizara. Baada ya kuunda wizara akasema maneno machache nitayanukuu kwenu. Akajisifu kwa kusema hivi: katika jambo kubwa nililolifanya ni kuunda kwa wizara mpya, Wizara ya Utamaduni wa Taifa na Vijana. Nimefanya hivi kwa sababu ninaamini kwa utamaduni ndio roho ya taifa. Sasa wewe unaweza kupiga chini mstari, utamaduni ndio roho ya taifa. Taifa lolote lisilokuwa na utamaduni wake ni sawasawa na mkusanyiko wa watu usiokuwa na roho. Unapigia tena chini mstari chini roho, kwamba roho, roho, roho. Roho ya mwanamke ikitoka, huyo mtu ni mtu mfu. Akasema neno haya. Akasema ni imani yangu kwamba wizara hii itatusaidia kutafuta mambo yetu ya asili, kwa maana kila kabila letu yanayofaa na kuingizwa humu na kufanya kwa utamaduni wa taifa zima. Na ni imani yangu kwamba kila mmoja wetu ataisaidia wizara hii mpya kuhakikisha kwamba inatekeleza majukumu yake. Mwisho kunukuu. Sasa kwanza nitamani kwamba kila Mtanzania kwa namna moja au nyingine basi anaisaidia wizara hii au anausaidia wizara hii kukuza utamaduni wetu. Lakini sehemu kubwa kati ya utamaduni wetu inaongozwa na mchezo wa bao, kwa sababu mchezo huu unachezwa kwa misimu yote, mingine yote huchezwa kwa misimu tofauti tofauti. Baada ya mazungumzo haya, hatimaye nchi ilipata uhuru 1961.
Hotuba hii aliitoa tarehe 10 Disemba katika ukumbi wa Karimjee akihutubia bunge la kwanza la Tanganyika Huru. 1963 Mwalimu Nyerere akaandika waraka uliokuwa na sheria za mchezo wa bao na kumtumia Mao Zedong akimsihi mwasisi wa taifa la China ajifunze mchezo huu na watu wake. Ajifunze mchezo huu wa bao na watu wake. Mao Zedong akasoma ile taarifa. Bahati mbaya sikuandika taarifa hii kwa sababu nilipokea taarifa ya jana kwamba waandishi watakuja. Kwa hiyo sikuandika. Alisema Mao Zedong akaialika timu ya bao mwaka 63 mwishoni ili mwaka 64 waende kule China. Kwa bahati mbaya timu haikusafiri kutokana na machafuko. Mwaka huo huo 1963 mwezi wa 6 Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akasafiri tena kwenda Marekani katika mwaka wa pili wa kutawala kwake. Akiwa Marekani alisafiri na bao, akasafiri na kete, akasafiri na kitabu kidogo cha sheria za bao alichokuwa ametunga yeye. Kwenye clip hapo unaweza kaona anamfundisha rais wa Marekani John F. Kennedy, rais wa Marekani 1963 mwezi wa 6, jinsi ya kuucheza mchezo wa bao. Anamfundisha. Kwa nini afundishe mataifa makubwa mawili haya, Marekani na China? Alitaka kuona kwa mchezo huu unakuwa miongoni mwa michezo mikubwa duniani. Anatoka kule anarudi mwaka 65, Mwalimu Nyerere anakwenda kufunga mkataba wa ujenzi wa reli ya Tazara, anarudi China. Anasafiri na bao na kete na kadhalika. Kufika pale baada ya shughuli zile chache akapata nafasi pia ya kumkabidhi zawadi ya bao Mao Zedong, na baada ya kumkabidhi akamfundisha pia jinsi ya kuucheza huu mchezo. Na maeneo mengi akajaribu kuwapa mabao Kwame Nkrumah alipokuwa mwaka 63, Kino Obasanjo na mchezo wa bao, viongozi wote wa kusini mwa Afrika. Akasafiri na bao mwaka 78 kwenda Yugoslavia kwa lengo la kumkabidhi zawadi Rais Joseph Tito wa Yugoslavia. Wakati ule hakupata nafasi kumkabidhi, akarudi na bao lake. Lakini akaandika wosia, anamwambia Mzee Mwinyi mwaka 86, msiuache mchezo wa bao ukafa, ni utamaduni wetu. Baada ya Mzee Mwinyi kumtembelea pale Mwitongo baada ya Mwalimu mstaafu, kafika pale pamoja na shughuli zingine nyingi, akamkaribisha kwenye mchezo wa bao. Kwa hiyo nikaona kwa mwalimu alikuwa na mawazo ya kufanya mchezo huu kuwa mkubwa sana duniani. Lakini Mwalimu Nyerere mwaka 1974 alianzisha mashindano ya mchezo wa bao na kufanikiwa kupata bingwa wa kwanza Abdalla Abasi kutoka pale Mwananyamala. Mwaka 76 wakabishana wacheza bao kwamba Abdalla Abasi umewafunga mafulafula, kama Omari Katanga ni fulafula tu, ndio maana umemfunga, maana umepata ubingwa. Sisi hata kumfunge bingwa. Kwa hiyo akacheza mwaka 76 na Juma Ali Ngamba maarufu jina Njoine. Kwa hiyo yule Abdalla Abasi aliyeshinda mwaka 74 alifungwa bao 6-0. Kwa kwamba ni fulafula, akawa ndio bingwa yule. Mwaka 78 Juma Ali Ngamba akawa bingwa tena. Mwalimu Nyerere akaandaa mashindano kwa mara ya mwisho mwaka 82, na mashindano haya yalifanyika mkoani Mara, mkoa wa Mara. Bingwa alikuwa Omari Saidi ambaye mpaka sasa hivi yuko Mwananyamala pale, akimfunga Leonard Mwang'onda kutoka Rukwa. Kwa hiyo baada ya pale hatujapata kuwa na mashindano tena ya bingwa mmoja mmoja. Kwa hiyo maana yake ni nini? Kama Afrika au kama taifa kama Tanzania, nini tufanye kuenzi mawazo ya mtu anachokipenda? Kwa sababu kumwenzi mtu na mwenzi kitu anachokipigania. Nilipozungumza na mzee Joseph Utiku alisema ili umguse Mwalimu Nyerere unamgusa kwa mambo mawili. Jambo la kwanza unamgusa kwenye mchezo wa bao, jambo la pili ni Azimio la Arusha na Biblia yake, kisha maliza. Sasa mimi nikasema nitamgusa kwenye mchezo wa bao ambao Tanzania hawauoni thamani yake, hawauoni umuhimu wake. Maka amepiga kelele bado hajapata support. Kwa hiyo ndipo nilipoanzisha jitihada za kufufua upya mchezo huu, kutungia sheria, kuwekea taratibu mbalimbali, kuanzishia mashindano. Haikuwa jambo rahisi, kulikuwa na upinzani mkubwa na changamoto nyingi, lakini mpaka kuanzishwa kwa shirikisho la mchezo wa bao ikawa ni malengo makubwa. Watu wakashangaa, unaanzishaje shirikisho la mchezo wa bao? Halina vyama vya mikoa, halina kitu chochote. Nikasema mtazamo wangu mimi sianzishi shirikisho hili kuitazama Tanzania, na utazama mchezo wa bao kimataifa, si uangalie hapa, na utazama kimataifa. Kwa kuwa unatazama kimataifa, tuunde chombo kitakachofanana fanana na nguvu za kimataifa. Ndio maana naunda chombo hiki. Tukapata bahati tukasajili, kasajiliwa pamoja na changamoto zake, na ndivyo tukaanza kujenga mahusiano na watu wa nje.
Waliowafundisha bao hapa Tanzania. Mbili, nikaanza kuushirikisha kwenye maonesho ya biashara ya kimataifa Sabasaba. Nikaushirikisha mfululizo kwa miaka 10. Lengo ni kuutangaza mchezo wa kimataifa. Nafanya hivyo pasipokuwa na udhamini wa aina yoyote zaidi ya kupewa eneo tu la kuonesha mchezo huo. Kwa hiyo nimepita sehemu ngumu sana zenye kuhitaji ujasiri wa hali ya juu. Ndio maana nilikuwa nasema wakati mwingine, nafikiri Simba Lwanga atakuwa anajua, wanafahamu sana baada ya viongozi. Nawaambiaga huko nyuma tulikuwa nasema hivi, tuko marais hawa watatu tu. Nikawa nasema wazi kwamba tunaye rais wa nchi, lakini rais anayefuata kwa utendaji na nguvu ni rais wa bao au mwenyekiti wa chama cha michezo yani kwa Dar es Salaam, mimi wakati huo. Na leo Leodegar Tenga. Kwa sababu huyu Tenga ameweka mfumo mzuri sana wa uongozi. Ule mfumo ule ameutengeneza yeye. Viongozi wengine michezo mingine yote wanakopi na kupaste kwa maelekezo kutoka kule juu. Kama ni mpira wa miguu ni maelekezo kutoka FIFA na CAF. Mchezo wa bao unatengeneza mindset ya kwako mwenyewe. Unaunda mwenyewe kitu hiki hakipo duniani pote, unaunda mwenyewe mpaka kikubalike kifikia hatua hii. Simba Ulanga si jambo dogo. Si jambo dogo hata kidogo, ni jambo kubwa kwamba nimetengeneza mawazo ya muda mrefu na tukafika hapa, tukaanza kupokea mialiko ya kwenda nje, tukashindwa kwenda. Hatimaye mwaka jana wakasema no, tunahitaji wacheza bao wa Tanzania waje hapa kuutambulisha mchezo huu. Kwa hiyo baada ya fursa hiyo tukaitangaza kwa Tanzania, tulipata nafasi ya watu 6 watatulipia tiketi ya kwenda kurudi. Kwa hiyo kama tutafanikiwa kuthibitisha mara moja, basi itakuwa jambo jema waje mara moja. Tukachelewa kuthibitisha. Baada ya kuthibitisha wakasema tutakosa tena kumuona huyu bwana, kwa sababu tayari nikaa nimeingia kwenye magrupu ya Ulaya. Kulikuwa na magrupu nafikiri zaidi ya 4800 kwenye simu yamejaa, wakitoa wa China huko, wakitoa huku, kukaanza ubishani mkubwa. Bao hili asili yake wanasema ni mashariki ya mbali. Mashariki ya mbali kufuatilia kule India na kwingineko wanacheza bao ndio, lakini sio kama hili. Wale wanaita mangara, lina mashimo manne tu hapa katikati. Haya mawili huku nane huku nane basi. Sisi la kwetu hili bao la Kiswahili, hata jina lake bao la Kiswahili. Tumeshindana huko tukashinda pia hoja hiyo. Sasa kwa na shida nyingine, mchezo upi sasa uingie katika mashindano haya? Ni bao la Kiswahili au Omwela kutoka Uganda au Amakwa kutoka Nigeria au Madala kutoka Ghana. Kukaanza ushindani katikati hapo. Tukashindana sana. Tukasema hapana, mimi nikasema hapana, tunahitaji kuendeleza bao la Kiswahili kwa sababu katika ukanda wa Afrika Mashariki tumekubaliana kwamba mchezo utakaochukua nafasi ni bao la Kiswahili kwa sababu Afrika Mashariki wote tunaongea Kiswahili. Zaidi ya wana Afrika Mashariki wasiopungua milioni 100 wanaocheza mchezo bao la Kiswahili. Katika Afrika Kiswahili kinazungumzwa kwa maana kwamba lugha ya Kiswahili ndio pekee ya Kiafrika iliyoingia mle. Kwa mchezo wa nafasi ya bao una nafasi kubwa. Nchi za Ulaya nyingi wanacheza sasa hivi bao la Kiswahili. Kwa kuwa Ulaya pia kuna mtaji wa watu na kuna mtaji wa watu, tuna haja. Kwa unaweza kuona pale kuna picha moja inanionyesha baada ya kuutambulisha sasa pale nikaambiwa kwamba unaweza je kucheza, nani yeyote anaweza akacheza bao kutoka nje ya Afrika. Kwa akatoka bingwa mmoja kutoka Colombia anaitwa Mr. Oscar Hata. Wakasema mimi ni bingwa bwana, Mheshimiwa Rais wa bao Tanzania, mimi nakufunga. Watu wamekaa kama hiyo, sema mimi huwezi kunifunga bwana, mimi sifungwagi mchezo kama huu. Kwa hiyo nikakaa pale, ni kweli nikamchana magoli 4-0, wakafurahi sana. Kwa kuanzia pale akasema sawa, tunapokea mchezo wa bao. Kwa hiyo hata yule Mganda yule bwana Mr. Hudson akasupport sasa kwamba kuna haja ya kusupport bao la Kiswahili. Baada ya kusupport pamoja na rais wa Owale Uingereza anaitwa Mr. Setbot akasupport kwamba tusimamie mchezo wa bao la Kiswahili, lakini ili tuingize sasa rasmi sheria zenu za mchezo wa bao ziandikwe kwa lugha ya Kiingereza na Kifaransa. Na kama sheria zitaandikwa mpaka mwezi wa 6 zikawa tayari zikawasilishwa huku, basi 2026 shindano la Azerbaijan tutahitaji kuona mchezo wa bao mkileta wachezaji wasiopungua 25 kuja kushindana na watu wa Ulaya. Kwa hiyo ni fursa ya kwanza. Kama tutachelewa hapo, basi tutakwenda kucheza kama mchezo rasmi ulioalikwa sasa kuingizwa pale. Lakini 2028 utakuwa ni rasmi. Sasa itategemea na spidi ya Watanzania. Sasa kwa nafasi hii niseme kwamba mchezo huu ndio mchezo wa kwanza wa Kiafrika kuingizwa katika michezo ya dunia. Ni mchezo wa kwanza katika kabisa katika Afrika. Sijui kwa nyinyi wachambuzi wa michezo mpo hapa na wengine ni wanahabari, mnajua sana historia hizi, mtatuambia kama kuna mchezo wa Kiafrika tumewahi kuupokea kutoka nje. Hata ukienda pale BMT pale, na angalia sasa pale BMT pale kuna orodha kubwa sana ya michezo ambayo imesajiliwa katika nchi hii. Sijauona mchezo wa Kiafrika pale hata mmoja.
Kwa maana pale bidi liingie bao, bao hakuna. Sijauona, naona tu chess kutoka Urusi. Sasa mchezo wa bao la Kiswahili la kwetu kwa mara ya kwanza umetambuliwa na World Nomad Game, ambao ndio waandaaji wakubwa wa michezo ya utamaduni duniani. Wanashirikiana na Umoja wa Mataifa chini ya UNESCO. Kwa hiyo ndio shirikisho kubwa sana linaloandaa michezo yote ya utamaduni duniani, na shindano hili lilikuwa la 5. Shindano la 6 litafanyika Azerbaijan mwakani mwezi wa 8, mwezi wa 9, kuanzia tarehe ile 7 mpaka tarehe 14. Kwa hiyo haya ni machache ya kusema kwamba kwa nafasi hiyo, kama alivyosema katibu wangu hapa, nitumie nafasi hii kumwomba Mheshimiwa Rais. Nimwombe Mheshimiwa Rais kwamba na kwa kuwa na yeye ni bingwa wa bao. Sijui kama nyinyi mnajua hicho kitu. Rais Samia Suluhu Hassan ni bingwa wa bao. Ni mchezaji mzuri tu wa bao. Nitumie nafasi pia kumuomba sana kwamba yeye sasa asimame kwenye vichwa vya waasisi wetu. Kwa maana baba wa taifa alijinsi alivyopenda mchezo wa bao, lakini Sheikh Abeid Amani Karume mpaka anakufa anapigwa risasi akiwa anacheza mchezo wa bao. Tuwaenzi hawa kwa kuufanya mchezo wa bao kuwa alama ya taifa letu. Tuufanye mchezo wa bao kama moja ya alama za kitaifa. Tuufanye mchezo huu kwa kuupigania kuhakikisha kwamba ni fahari si ya Tanzania tu bali ni fahari ya Afrika mzima. Nitumie nafasi hiyo kuwaomba sana wanahabari kufikisha ujumbe huu kwamba tuombe Mheshimiwa Rais aone kwamba mchezo huu ipo haja ya serikali sasa kuusimamia kwa nguvu zake zote. Tumefika mahali pazuri hapa, tubakiza hapa ni padogo sana. Kama serikali itachukua nafasi yake, sheria zetu zile ambazo tumeandika kwa Kiswahili, sheria hizo pia ni waombe wa Tanzania, nimetunga mimi mwenyewe na kuzipeleka kwa wadau zikapitishwa, na ndio sheria ambazo mpaka sasa hivi zinatumika duniani kote. Kwa hiyo kuna kitu nimefanya cha kuweza labda taifa kutambua mchango wangu, kuna kitu nimefanya. Kwa hiyo sheria zile ambazo tumezitunga sisi wenyewe zimekubalika. Wenzetu Ulaya wamebadilisha kidogo sana, kidogo sana. Kwa mfano kwenda duru sisi kwa lazima uende kwa muda mrefu. Sasa hivi kule ni hapana, ni one touch. Ukicheza hapa kilala unaanza. Kwa hiyo ni sheria ni zile zile. Kwa kuwa sheria ni zetu sisi wenyewe, tumetakiwa sasa tuziandike kwa lugha ya Kiingereza, tuziandike kwa lugha ya Kifaransa. Sasa sisi uwezo huo hatuna. Na nitoe nafasi kusema kwamba tayari tulimwandikia barua katibu mkuu, bado hatujapata majibu. Ni zaidi ya mwezi mmoja na nusu tangu tuandike barua hii kuomba watusaidie kutafsiri hizi sheria, hizi sheria kwa lugha hizo mbili, ili 2026 mchezo wa bao ushirikishwe rasmi katika mashindano haya ya dunia. Nafikiri ya kwangu ningesema hayo, labda waandishi kutoka na maswali. Asanteni sana.